Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, kocha mkuu wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Luc Eymael ametanabaisha kwamba baada ya kutoka sare kwenye mechi mbili mfululizo kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam, basi mechi nne ambazo zinafuata ni maandalizi ya kuelekea mchezo ule wa watani wa jadi kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club utakaopigwa tarehe 8 Machi uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, mashabiki wengi walitoa malalamiko mengi sana kuhusiana na jinsi ambavyo kikosi kiliweza kupangwa, lakini pia kuona jinsi gani ambavyo safu ya ushambuliaji ya klabu hiyo inakosa umakini wa kumalizia zile nafasi ambazo zinaweza kutengenezwa. Kwa hiyo baada ya kumalizika mchezo huo, Luc Eymael akaweza kutoa ya moyoni na kusema kwamba dakika 360 zinazofuata ndizo dakika ambazo atazitumia kwa umakini kabisa kuweza kukiandaa kikosi hicho kwa ajili ya mchezo huo wa watani wa jadi utakaopigwa tarehe 8 Machi katika uwanja wa Taifa. Lakini pia akitanabaisha kwamba kwenye mechi ambazo zinakuja mabadiliko yataendelea kutokea kwenye kikosi, akitanabaisha kwamba mchezo unaofuata dhidi ya Polisi Tanzania, Ditram Nchimbi atarejea kwenye kikosi, Haruna Niyonzima atarejea kwenye kikosi. Yote kwa yote ni kuhakikisha kwamba anazitafuta alama tatu muhimu katika uwanja wa Ushirika pale Moshi, ambapo atapepetana na Polisi Tanzania siku ya tarehe 18 Februari mwaka 2020. Kwa hiyo yote hayo ni maandalizi kuelekea mchezo dhidi ya Simba Sports Club, kama alivyoweza kuainisha kwamba siku ya tarehe 8 maandalizi kuanzia mechi inayofuata dhidi ya Polisi Tanzania ambayo itapigwa pale uwanja wa Ushirika Moshi, mpaka mechi ambayo itakuwa ni mechi dhidi ya Gwambina FC ambayo itapigwa uwanja wa Taifa. Basi yatakuwa ni maandalizi yote kuelekea mchezo kati yao na Simba Sports Club utakaopigwa tarehe 8. Kwa hiyo hayo ndo maoni ambayo ameweza kutoa, na kama tunavyojua Laka alishasema wazi kwamba hategemei Yanga iweze kutafuta ubingwa msimu huu kutokana na kikosi alichonacho, lakini pia average players ambao wapo ndani ya kikosi, lakini pia akitanabaisha kwamba Simba ni kama gari imeshawaka, kwa hiyo itakuwa ni miujiza kuweza kuwanyaka ama kuweza kuwakaribia kwenye zile mbio za kutafuta ubingwa. Kwa hiyo kitu anachokifanya ni kujaribu tu kuandaa timu yake ambayo itaweza kukabiliana na Simba, aweze kutafuta pengine alama tatu muhimu za heshima katika mchezo huo, ama aweze kutafuta sare kama jinsi ambavyo mchezo wa kwanza uliweza kutokea. Kama utakumbuka mchezo ambao ulipigwa mwezi Januari, Dar es Salaam Young Africans alitoka nyuma na kusawazisha mabao yote mawili na kufanya mchezo uende kati jumla ya mabao 2-2, sare hiyo ambayo iliwaibua wanayanga na shangwe na vigelegele mara baada ya kumalizika kwa mchezo ule. Kwa hiyo pengine utakuwa ni mchezo mwingine sasa na nafasi ya kwanza kwa Luc Eymael kuweza kuboresha kikosi chake, kuweza kupata nafasi ya kucheza mchezo mkubwa, dabi kubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati, dabi ambayo itaweza kuweza kudetermine nafasi ya Simba Sports Club kutoa ubingwa ama nafasi ya Dar es Salaam Young Africans kuelekea kwenye mbio hizo. Lakini ukitizama wenzao Simba Sports Club wameweza kufanya vizuri kwenye michezo ya weekend, wakipata ushindi kutokea pale Mtibwa Sugar, wakipata ushindi pale Lipuli. Kwa hiyo zote hizi na wenyewe ni mbio za kujiandaa kwenye mchezo huo, dabi ya Kariakoo ambayo itachezwa tarehe hiyo 8 mwezi Machi mwaka huu 2020 uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Tutashuhudia dabi nyingine mara baada ya ile ya kwanza kumalizika sare. Hebu niachie comment yako, unahisi mwalimu yuko sahihi kujiandaa na mchezo wa Simba hivi karibuni?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.